Hayawi hayawi sasa yamekuwa vile vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanatabilia kabisa vitakuja kutokea katika harakati hizi za mwanadada aliyekuwa ameolewa na mwanaume mwenye wake watatu, hapa nikimaanisha yule Esma Khan. Unajua kitu gani kimetokea? Tunajua kabisa huyu bwana ni dada wa yule msanii mkubwa wa muziki wa Bongo Flava, nikimaanisha Nasibu Abdul Esma Khan, ambapo ikiwa kuna vitu vingi sana vimeweza kuhappen kabla na baada ya kuolewa katika ndoa yake, lakini sasa hivi mambo yameonekana kwamba sio shwari wala si mazuri kabisa. Ni kutokana kwamba kunasemekana kuna kitu kinaendelea kati ya ndoa hiyo, ambapo katika pita pita zangu hizo nikakutana na kitu ambapo bwana unaambiwa bwana anakuambia kwamba mume wa Zari the Boss, mume wa Esma Khan aliweza kuposti picha yake katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba sipo sawa leo, ambapo anazengo tukasema kulikoni tena, Mr. Okonko ana huzuni au Yuda atakuwa kashamtimua kaka wa watu huko, ambapo watu wengi wakimaanisha kwamba inawezekana kabisa Esma ndiye alikuwa anamlea mme wake huyo, na inawezekana pia ameshamtimua sehemu hiyo, ambapo watu wengi wanadhani kitu kama hicho kwamba ndoa imesambaratika, ambapo watu wengi walikuwa wakisema kabisa ndoa hii bana ilikuwa haitakiwi na watu wengi, na watu wengi wakitaka ndoa hii iweze kusambaratika kwa sababu tumeona Esma alikuwa na uvumi mbaya na watu wengi wakimlaumu sana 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 baada ya kuwafanyia vitimbwi na vituko mawifi zake ambao walikuwa ni wanamama wa mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye kila mtu ambaye alikuwa anaondoka pale au kila mwanamke ambaye alikuwa anaondoka katika mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz lazima utaona kuna tatizo, yani hakuwezi kuwa sawa kabisa, ambapo watu wengi wakafurahia na kusema yale yale yaliyomtokea mtu mwingine ndio haya sasa yanamtokea Esma, ambapo watu wengi wamekuwa hawamkubali Esma kabisa kutokana na vituko vyake, lakini kutokana na maneno yake. Lakini bwana, kabla hajaachika au kabla hakujaanza kuwa na utata mwingi kabisa katika ndoa hii ya Esma na mume wake, ambapo Asma alisema kuwa katika vitu ambavyo hajutii kuvifanya maishani mwake ni yeye kuolewa mke wa tatu, ambapo watu wengi waliweza kukataa sana kwamba hakuna mwanamke yoyote ambaye atapenda au atapendezewa mwanaume wake awe na wanawake zaidi ya yeye mwenyewe. Lakini ikitokea kama ni hivyo, ujue labda kuna benefits ambazo mtu mzima Diamond Platnumz au mtu mzima ambaye amemuoa huyo na Esma Khan, lazima awe kuna benefits ambazo anazipata kwa Esma, au Esma yeye kuna benefits ambazo atazipata kwa yule mwanaume. Na wanawake wengi pia wanakuambia kwamba ukiona hivyo mwanamke kakubali kuolewa mke wa tatu na mtu fulani, ujue lazima kutakuwa kuna sababu yake ya msingi iliyochukulia yeye mpaka kukubali kufanya vitu kama hivyo. Ila bila hivyo unaambiwa hakuna mtu yoyote yule wala hakuna mwanamke yoyote yule ambaye atakubali hilo swala hata siku moja. Kwa sababu bwana, wanawake siku zote ndiye wanapenda kuolewa, lakini hawapendi kuolewa wake wenza kwa sababu wanajua matatizo yake ni makubwa sana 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 sana. Hivyo basi hii inachukua kitu kibaya sana katika familia, kwa sababu unakuta Watu hawapatani hata kidogo, na hivile kupelekea maisha ya watu hao yasiwe na furaha katika ndoa yao. Sasa bana, tukiachana na mambo mengi sana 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 sana, unaambiwa katika watu ambao wanafurahia penzi hili kuvunjika ni wale wanamama waliokuwa wako kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu wanaamini Esma ni mwanamke fulani ambaye anajifanya ni msaliti sana na kufata anachotaka kaka yake bila kujua huyu ni bora wala huyu si bora. Ameshindwa kuwa kubezi upande mmoja kwamba ebana Diamond Platnumz labda Tanasha Donna ni bora kuliko Zari, au Zari ni bora kuliko Tanasha Donna, au wote si bora kuliko Hamisa Mobetto, au hao wote si bora kuliko Wema Sepetu au Wemasepetu. Lakini Esma anaonekana akileta kaunafiki fulani hivi na ili aonekane tu yeye kote kote anawapenda, na ndio maana kitu hicho kinamfanya mpaka jina lake sasa yeye aitwe Yuda. Lakini bana, watu wote wanasema kwamba ama watu wote wanahisi kwamba hakuna kati ya Zari the Boss Lady wala Tanasha Donna anayekubali eti ndoa ya Esma Khan iendelee kudumu, bali watu wote hao huomba yatokee kama yaliyomtokea yeye. Na tumeona kabisa Esma amekuwa hatulii katika mahusiano, ambapo watu wengi wakijiuliza tatizo kubwa liko wapi kwa Esma mpaka inatokea kwamba hatulii kwenye mahusiano. Tuliona kabisa mwanzoni alikuwa akiwa na Petit Mani na wakaweza kumzaa mtoto wao, lakini baadaye vikatokea vya kutokea la Petit Mani akaweza kuachana na mwanadada Esma. Lakini baada ya kuachana vile vile wakaweza kurudiana na maisha yakaendelea, lakini vile vile ikawa mambo ya kurudiana na kuachana, kurudiana na kuachana. Basi Petit Mani aliweza kumpa talaka tatu Esma Khan, na hivyo kwa sheria ya dini ya Kiislamu mtu ukishapewa talaka tatu hauruhusiwi tena, yani hauruhusiwi tena eti kuja mtu ukamuoa tena kwa mara nyingine. Na hivyo ndivyo ilivyotokea, ambapo baada ya kupeana talaka tatu Petit Mani alikwenda kuoa zake huko na kufanya maisha mengine huko. Lakini ndoa ile alioenda kuoa kwa upande wa pili iliweza kudumu kwa muda wa mwaka mmoja tu na wala si vinginevyo. Basi baada ya kudumu kwa mwaka mmoja ndoa hiyo, kilichokuja kutokea ni kwamba ndoa ile iliweza kuvunjika na Petit Mane kurudi tena kwa Esma, ambapo baada ya kurudi tena kwa Esma mambo yakawa fire, mambo yakawa moto. Sisi tukaamini kwamba ndoa inakuja kupitishwa tena upya na Esma aweze kuolewa tena na Petit Mane, lakini mambo yalivyokuwa yalipotokea, sisi bana tulishindwa kujua, tukashangaa tu Esma ameolewa kimya kimya. Ndipo wanazengo walivyovujisha picha zile za Esma kuolewa kimya kimya na mwanakaka yule ambaye unaambiwa mwanakaka huyo ni mfanyabiashara mkubwa sana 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 hapa Bongo, ambaye yeye ana maduka yake kadha wa kadha. Watu ndivyo wanavyosema, sijasema mimi Da Live. Lazima ufahamu hivyo. Watu wanasema kwamba ni mfanyabiashara mkubwa na ana pesa zake, hivyo ni rahisi sana kwake yeye kumlea Esma Khan. Lakini bwana, kwa upande wa watu wengine wanasema mwanaume huyo hulelewa na Esma kupitia pesa za mtu mzima Diamond Platnumz, na hata hapo anapoishi ni kwa Esma ndiyo ambaye amepanga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kukatokea vurumai ambalo wanasema kwamba Esma hana cha kufanya tena, bali ameamua amfukuze kaka wa watu Na ndio maana kaka wa watu akaposti picha akiwa na huzuni na kusema kwamba sipo sawa, ambapo wanazengo bwana, kama tunavyojua siku zote wazee wa kutoa loki huwa hawapitwi na kitu, wakipata kitu basi huwa watakifuatilia na kuhakikisha kwamba je, kiko hivyo. Lakini mpaka sasa hivi bana hakuna upande wowote ulioongea. Mwanaume kashasema tu hayupo sawa na akaishia hapo. Lakini Esma pia hajaendelea kusema chochote kwa sababu ambazo anazijua yeye. Lakini pindi tutakapopata habari nyingine inayowahusu watu hawa, tujue kwamba ni kweli wameachana au bado hawajaachana, basi we stay hapa hapa kwa kusubscribe, lakini na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.